Na kutoka Trans Nzoia tuelekee Nairobi ambapo baraza la vyombo vya habari nchini limeweza kuwataka wanahabari walio na nia ya kuwania vyeo mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022 kujiuzulu kufikia Februari mwaka ujao. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo anasema hatua hiyo ni ya kuhakikisha vyombo vya habari havijihusishi na kuweza kushawishi matokeo katika uchaguzi huo mkuu. Anatuarifu Jeremy Omondi.
We want to start training of trainers.
Ni chini ya mwaka mmoja kabla ya Wakenya kuelekea debeni kuwachagua viongozi wapya katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka ujao. Tayari joto la kisiasa limeanza kupanda nchini, wanasiasa wakiendelea kujipanga katika mirengo tofauti. Katika mchakato huu, mchango wa vyombo vya habari upo kwenye vipimo, na ili kuhakikisha usawa na uwazi wa vyombo vya habari katika zoezi hili, Baraza la Vyombo vya Habari nchini limeanza mchakato wa kuunda mwongozo wa wanahabari wakati wa uchaguzi. Kulingana na baraza hili, mwongozo huu utatengenezwa na jopo la wanachama 21 wakiongozwa na Joseph Odindo akiwa mwenyekiti, huku likiwa na siku 21.
Elections can make or break a country, and elections can make or break media, and you all know this. They actually make or break journalists. Whatever we can do, it's best it be said that we tried our best, rather than media nearly broke up this country. What did you do? We have had all those accusations thrown at us in the past. So, Chairman, this is a very laudable step.
And we hope that maybe by this time next month, we will be able to present this to the industry stakeholders, those who are willing that they were part of this, so that they can do the validation before it's eventually launched. So I wish you Godspeed.
Wanahabari wenye nia ya kujitosa ulingoni kugombea nyadhifa tofauti katika uchaguzi huo wana hadi Februari mwaka ujao kujiuzulu kabla ya kuanza kampeni zao. Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Bwana David Omwoyo anahofia kuwa huenda wanahabari wakatumia nafasi walizonazo kushawishi matokeo ya uchaguzi. Kwa mujibu wa baraza hili, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamelalamikia kutokuwa na usawa kwa baadhi ya waandishi wa habari ambao wana nia ya kujitosa debeni katika uchaguzi mkuu ujao.
Those who have political ambitions will be known, and they will have to declare their position at least 6 months before. It's very likely that for us to do justice to the people of Kenya and all contestants, we request that by February you decide on whether you want to be a media employee or an aspiring politician. It is not possible that we allow you to work in a media house alongside campaigns. You know, campaign period is on, lakini unakuja asubuhi, you read news and do a host, and you host people, you get hosted and all that. It's not possible. We'll be doing a lot of injustice.
Haya yakijiri, Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imetaka Wakenya kuiga mfano wa taifa la Zambia ambapo uchaguzi ulitamatika bila ghasia kushuhudiwa. Tume hii ambayo ilikuwa miongoni mwa mashirika mengi ya kimataifa yaliyoalikwa kuwa waangalizi wa uchaguzi huo imesema vijana wa humu nchini wana wajibu mkubwa wa kutekeleza katika uchaguzi mkuu.
The wave of change that was experienced in Zambia last week was predominantly driven by the youth. Of the 7 million registered voters for the Zambian election this year, over 50% were young people. And those young people, unlike in other parts of the continent where young people are often not keen on coming to vote, they queued, they were patient on the queues, and they demonstrated their patriotism by casting their vote. So this election was an election that was driven by young people. And I hope the young people of Kenya are listening.
Aidha, NCIC imetaka taasisi za serikali zinazohusishwa na uchaguzi kuhakikisha kuwa hakutakuwa na migawanyiko nchini kutokana na zoezi la uchaguzi. Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.